Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, basi bila shaka jua ya kwamba kuanzia pindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kufurahika na kuweza kuenjoy kwa taarifa zetu, kwa sababu unakuwa na uhakika wa kuweza kuandika kwa kuweza kupata taarifa zetu kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi, ukisubscribe unakuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ya kuweza kukuonyesha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na alama ya kengele. E bana, pia maoni yako ni muhimu. Ukiniachia hapo katika upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, unafahamu ya kwamba kwa siku ya jana kulikuwa na mchezo wa ligi ama mchezo wa kombe la fainali ya kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia CRDB Bank Federation Cup, ambapo dakika 90 zikaweza kumalizika pasipo kuweza kupatikana mshindi. Wakakwenda kwenye dakika 30, bado mshindi akaweza kugoma kupatikana, ikaenda katika mikwaju ya penalty, ambapo mikwaju ya penalty ikaweza kupatikana mtu ambaye aliweza kustahili. Hapa nazungumzia Young African baada ya Azam FC kuweza kushindwa kuweza kuzitumia nafasi za kuweza kuondoka na kombe hili, Yanga wakaweza kufanya hivyo kibabe zaidi ya kwamba wamepita na kuweza kutangazwa mabingwa tena kwa mara nyingine zaidi. Sasa makala zimekuwa ni nyingi baada ya kauli ya Feisal ama kitendo cha Feisal cha kuweza kuwanyamazisha kimya mashabiki wa klabu ya Young African wakati alipoweza kufanikiwa kuweza kupiga penati na kuweza kumfunga golikipa Djigui Diarra. Nini kilitokea baada ya hapo mpaka Feisal na kuweza kufanya hivyo? Yote hayo watu wameweza kuyazungumza na kuweza kuonyesha kwamba Feisal pengine bado issue yake na klabu ya Young African inaendelea. Sasa unaambiwa alichokiandika Jemedari Saidi Kazumali na wenzake wanaoendesha hii kampeni ya kutaka Feisal kuwa MVP, wanaandika maneno mengi bila takwimu ambazo zinge leta hoja. Binafsi, mtu ambaye aliandika maneno matupu tu bila kuambatanisha takwimu zinazoonyesha kwa nini anastahili Fei Toto kuwa MVP, badala yake Aziz Ki au wachezaji wengine, nachukulia kama tu ni andiko la hadithi za kufikirika. Jemedari hii mechi alikuwa anaiangalia kwenye TV ya Chogo ama ni TV gani? Feisal is bora, yani akimaanisha Feisal ni bora kuliko wengine. Star wa mpira wa nchi kwa sasa. Inafurahisha kumwangalia Feisal Salum akicheza soka. Anajua mpira bila kujali anacheza dhidi ya timu gani au anacheza akiwa timu gani. Anabaki kuwa mchezaji mzuri sana kuliko wachezaji wengi wanaocheza kwenye mechi hii. Msimu huu uliomalizika kwao Kizimkazi inawezekana kuwa ndio msimu wake bora katika maisha yake ya soka kwa kiwango chake kiwanjani, ambayo inaweza kuwa imechangiwa na uamuzi wake wa kuhama Yanga katikati ya msimu na kuzua utata mkubwa, haki iliyopelekea chuki na matusi kutoka kwa mashabiki zake wa zamani kiasi ikamfanya kujituma zaidi kiwanjani. Ushindani wa kutafuta kiatu cha dhahabu dhidi ya rafiki yake mkubwa Aziz Ki pia ulimfanya aongeze bidii kiwanjani na kuimarika zaidi. Anachoweza kuwa amekosa ni kutambua ubora wa msimu wake huu. Ubora ni timu yenye mashabiki wehu wa mpira kama alikotokea, yani Yanga. Fanbase ya Azam sio ya Yanga, nguvu ya mashabiki wa Azam sio ile ya Yanga, nguvu ya propaganda za Yanga sio zile za Azam.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya Yanga na Azam kwenye kila eneo. Yanga wameizidi Azam, lakini hiki alichokifanya Faisal msimu huu angefanya akiwa Yanga angeimbwa kuliko Mungu ibariki. Inafurahisha unapoona kijana wa Kitanzania anakuwa bora katikati ya mastaa wenye thamani na majina makubwa kutoka nje ya nchi. Huyu ndiye star wa mpira wa nchi kwa sasa, ila amekosa sapoti kwa kuwa timu yake sio timu pendwa na inayopendelewa na kubebwa, na hapa alipo sasa anatumia nguvu na maarifa makubwa kuliko alikokuwa, na ndiyo maana amekuwa bora wakati huu kuliko wakati mwingine wowote. Sasa watu hawakujali hicho ambacho kilichoweza kuandikwa. Watu wanataka kujua kwa nini Faisal aliweza kuwanyamazisha mashabiki wa klabu ya Young African. Ukijaribu kupitia sasa comment za mashabiki wa Young African, wao wana mengi kweli kweli, wakiweza kutaka kujua nini kilimfanya Faisal aweze kuwafanyia vile. Anaitwa Gainozi Saidi anasema kwamba amuulize Kibu aliwasawazisha goli akawanyamazisha mashabiki wa Yanga, kilichotokea 5 na hajafunga tena msimu unaisha. Ibrahim Kisiu anasema katika vitu anaumia ni huyo dogo kuona Faisal anatoka Yanga afu anakuwa na performance nzuri kuliko alivyokuwa Yanga. Anaitwa Gainozi Saidi anasema kwamba alafu iko kidole, unaona bana. Mwingine anasema kwamba Emmanuel Yusufu alikosea kutonyamazisha huyu kijana. Anaitwa Baba Nasri anasema kakunja hadi bukta ili afanane na Aziz Ki, lakini wapi, unaona bana. Charity Kemi anasema kwamba siku zote mkubwa huwa anyamazishwi, bro ulikosea sana, akimwambia Fei Toto, unaona. Huku Nabii King Nyanda anasema kwamba huyu dogo alitakiwa acheze timu unaona bana, zingine. Huyu dogo akae na washauri wake ili aachane na Yanga kabisa, afanye yake kwenye maisha, kuna kupanda na kushuka. Anaitwa Mwanga Mwanga. Leopard Nchimbi alisema kwamba alizalau mamba wakati hata hajavuka mto kujua anaelekea wapi. Unaona bana, ni kauli ya Fei Toto baada ya kuweza kuwanyamazisha mashabiki wa klabu ya Young African, kitendo ambacho kiliweza kukaliliwa ya kwamba pengine ni utovu wa nidhamu kutokana na kile ambacho wanaamini kwamba mashabiki wa Yanga ndio waliompa thamani Fei Toto ya kuweza kufika hapo, na ni kwa nini aliweza kuwanyamazisha. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Young African pengine hawakufurahishwa na hiki ambacho alichokifanya. Anaitwa Amos Mayombo anasema kwamba ametukosea heshima sisi mashabiki, unaona bana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kweli mashabiki wa Yanga hawakupendezwa na kile ambacho alichokifanya Fei Toto kwenye kuwa dhihaki kwenye hawa mashabiki wa klabu ya Young African. Faisal msimu akiwa Yanga msimu uliopita alichukua medali zifuatazo: ubingwa wa ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, fainali ya CAF Confederation Cup aliweza kuchukua. Faisal baada ya kuondoka Yanga na kwenda Azam ameambulia, amekosa ubingwa wa ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, CAF Confederation Cup First Round amekosa, Mapinduzi Cup amekosa, Muungano Cup amekosa, ubingwa wa kombe la FA ambao ni jana amekosa. Hivi leo ulikuwa uwanjani. Faisal hajatengeneza nafasi yoyote, shoot on target hakuna, shot off target hakuna, assist hana, yani mipira ambayo amefanikiwa kuweza kuipeleka kwenye kuleta mashambulizi hakuna. Lakini kwa upande wa Stephane Aziz Ki, shoot on target 2, shot off target 2, nafasi moja ya wazi ambayo ameweza kutengeneza ni moja, lakini nafasi ambazo za kwenda kufanya hatari hajaweza kuwa ana hata moja. Fei kasusia medali katika mchezo huo.